Niko na Sure Boy Steve RNB mara baada ya kuachia EP yake yenye mawe 6. Nimepata nafasi ya kusikiliza, lakini nataka usikie kutoka kwake ilikuwaje safari ya huu muziki na haya mengi ambayo yamekuwa yakiendelea mtandaoni. My brother, karibu sana SamMisago TV.
Shukuru sana aisee, asante sana.
Uko poa?
Ya, niko poa.
Imekuwa muda mrefu kidogo.
Ya, ni kweli muda mrefu na nini na nashukuru, tunashukuru Mungu tu wazima.
Safari za Tanzania, Denmark, Switzerland zilikuwa ni nyingi sana hapa katikati. Zilikuwa zina manufaa gani kwenye muziki wa Steve RNB au ilikuwa ni safari za kifamilia?
Ni safari za kikazi. Mimi nimeanza kufanya tour hizi tangia mwaka 2012. Nimekuwa nafanya kila mwaka mpaka hapo corona na nini ilivyokuja na nini na tukasimama kidogo, lakini ni safari ambazo nimezifanya kila mwaka. Nilikuwa nafanya na kampuni moja kule Ujerumani ambayo yenyewe inafanya show moja inaitwa Mama Africa. Kwa hiyo nilikuwa pamoja na In Africa Band, tulikuwa tuko pamoja tunafanya hizo show kila mwaka. Kwa hiyo yeah, ilikuwa ni kikazi zaidi.
Kwa nini bahati labda inatokea kwa Steve RNB na tuna wasanii wengi sana hapa Tanzania?
Unajua siwezi kusema nani, naweza kusema tu kwamba ni nadhani uwezo pia, lakini pia kama unavyosema bahati zinawadondokea watu wengi. Kila mtu ana nafasi yake na njia yake, umeona. Kwa hiyo mimi nadhani niliona kwamba kwa kipindi fulani acha nitafute nipate experience huko na nijaribu kuangalia jinsi gani naweza nikautangaza mziki wangu kupitia huko na vitu vingine, kutafuta mafans zaidi, kutafuta watu, kutafuta njia ya connection na vitu vingine ya.
Hakutokea mtu ambaye alivutiwa labda na muziki wa Steve RNB akasema nataka kuwekeza labda kitu fulani au kumsogeza, kumpush Steve RNB mahali fulani?
Of course wengi walijitokeza, lakini kwa sababu pia unajua unapofanya kazi na wenzetu kidogo unakuwa uko kwenye mikataba. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya nao, nilikuwa nafanya na kazi na wale jamaa, nilikuwa na mikataba nao almost kama ya miaka 6 hivi au 7. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kuingia mkataba na mtu mwingine ya. Kwa hiyo ndo issue ndo ilivyokuwa. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kufanya nao shows na nini, na mpaka muda huo ilikuwa ni ngumu kidogo kuingia mikataba na watu wengine, kwa sababu unajua wenzetu wana mikataba kidogo ambayo imekaa nani. Kwa hiyo yeah, nilikuwa nasubiria time na nini, na sasa hivi niko nyumbani kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo nikaona si mbaya mashabiki wa Steve RNB wapate kusikia mambo mengi kutoka kwa Steve RNB na vitu vingi ambavyo walikuwa wanahitaji kuvisikia. Yeah.
Imekuwa ni muda kidogo na naamini pia umetengeneza pesa nyingi ukiwa na safari hizo za show za nje. Umetosheka nazo? Sasa hivi tumeamua kutulia nyumbani au?
No, sio, unajua huwezi kutosheka pesa. Si tunatafuta, umeona bwana, daily tunapambana na nini kwenye maisha ya kawaida. Kuna kupambana kwenye mziki, kuna kupambana nje ya mziki, bado pesa utaitafuta tu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba hatuwezi kushiba pesa, tunaendelea kupambana. Ndio maana unaona kama hivyo ngoma zinaendelea kutoka, EP imetoka ya, na kuna vitu vingi vizuri vinakuja, kuna album, kuna Steve RNB, The Best of Steve RNB imetoka volume 1 na volume 2 pia inakuja, so wakae tayari ya.
Watu walikuwa pia wakiuliza sana, tunaposafiri kwenda nchi za wenzetu kuna kuwaga na ule uwakilishi. Hakujawahi kutokea Steve akawa na familia labda ambayo tunapaswa kuifahamu iko pande zile pale, mzungu na nini?
No, hapana. Mi sijakuwaga na familia huko, isipokuwa marafiki nimekuwa nao. Familia kama marafiki, friends, girlfriends, boyfriends, washikaji au vipi bwana, ambao tuko nao nini, tunafahamiana fresh ya. Tuna na washikaji wengi sana na ni kama familia, kwa sababu mara nyingi kule ni sehemu ambayo huwa pia naenda hata bila kazi. Yeah, yani naenda hata bila nikiwa sina show, ni mara nyingi ni sehemu ambayo huwa naenda mara kwa mara ya.
Turudi kwenye hiki ambacho tuko nacho hapa sasa hivi, EP. Umekuwa ni mwaka fulani hivi ambao umefululiza sana wasanii kusema kwamba tunatoa album na tunazisubiri pia, kwa sababu mpaka sasa hivi zimetoka mbili, Mbosso na ya Rayvanny. Hapo nyuma nilikuwa nikiwauliza wasanii kuhusiana na issue ya album, walikuwa wakiruka sana, hasa kwenye swala zima la mauzo na vitu vingine. Unahisi kwa nini mwamko umekuwa mkubwa sana 2021 kwa wasanii wengi kutaka kutoa album? Pia EP nimeziona zimekuwa nyingi 2020 kuja 2021.
Unajua ukijaribu kuangalia hata nyakati kidogo hapo nyuma ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu wasanii walikuwa wanaona kwamba da, yani naweza nikatumia nguvu nyingi sana kutengeneza album, unaona, alafu nisipate faida ile ambayo naipata, umeona. Sasa hivi mwamko umekuwa mkubwa kwa sababu unajua kila mtu anakuwa, kwanza mitandao imetusaidia, mitandao ya kijamii, watu kazi zinawafikia on time na nini. Unajua zamani ilikuwa unatoa album lakini bado hujajua watu wangapi ambao watanunua album yako. Sasa hivi ukiwa na ukurasa wako wa Instagram ukatangaza bwana nimeachia album, ina maana kama una followers kadhaa, ina maana wale followers tayari washakuwa ni wanunuzi wako tayari. Kwa hiyo unajaribu kuangalia ni jinsi gani ambavyo sasa hivi kidogo imekuwa ni rahisi kutokana na jinsi ambavyo mitandao ya kijamii na nini, na ndio maana watu wameona ni muda muafaka wa kuweza kufanyaje kufanya kazi, kwa sababu kazi zinafanyika na watu wanapata chochote kitu. So mwanzoni ilikuwa ni ngumu kidogo kuzungumzia issue ya album, afu hujui unaenda kuiuza kwa mtu ambaye hujui anaweza akakupa shingapi au mkaelewana vipi, ni mtu huyo huyo mmoja anapanga bei yeye. So sasa hivi mwamko mkubwa, watu wengine wanaona online, mtu mwingine anaweza akataka kununua album, umeona. Kwa hiyo imekuwa kidogo rahisi ya. Na ndio maana wasanii wameona hiyo ni njia pekee ya kutumia, ni kama opportunity ya kutumia kazi zao kwanza kufika haraka kwa mashabiki, na pia unajua pia album vile vile kama msanii vile vile inaongeza nafasi, inaongeza nafasi, yani nafasi, chances za kupata promotions, za kupata mambo mengi zaidi duniani, unajua, yani like unajiweka karibu na dunia na watu wanajua kwamba kweli huyu ni mwanamuziki. Yeah.
Nyimbo fulani hivi classic, nani ameandaa project hii? Nazungumzia production, alikuwa ni nani huyu producer?
Okay, producer anaitwa Erisha. Erisha ni producer ambaye nimekutana naye muda sio mrefu sana tangia nilivyotoka nimetoka nje, na tumeweza kufanya kazi nyingi sana. EP nzima amefanya yeye beats, ameproduce baadhi ya ideas, umeona ametoa yeye. Tulipokuwa tuko karibu sometimes kuna ideas ambazo alikuwa anatoa yeye za nyimbo. Kwa hiyo tumekuwa tumetengeneza nyimbo kwa muda mchache na haraka zaidi ya. Lakini mimi kwenye upande wa mixing na vitu vingine kuna mtu kama Alex Chata pia amehusika. So EP kwa ujumla imeshiba yani imeshiba. Tumejaribu kuifanya kwa kipindi cha haraka zaidi. Album ilikuwa imetimia, lakini tumeweza kufanya EP kwa muda mchache ili kuweza kujaribu kuvuta mashabiki na kuweza kuambia kitu gani kizuri.
Hata hivyo alikuwa pia na kiu kubwa sana kwako. Kwa nini tuendelee kumpa Steve RNB King na sio mtu kama Belle 9, Jux na watu wengine ambao miaka kadhaa iliyopita kulikuwa kuna kama kugombania hiyo crown?
Unajua mimi ninachoweza kusema ni kwamba nini, tuache mashabiki wenyewe wanajua. Ya, kuna sababu kwa nini, kuna sababu kwa nini kuna sababu kwa nini kuna Steve RNB, umeona? Mi waga nawaambiaga siku zote, mimi sio mtu ambaye nimewahi mi sijajipa jina la R&B, unajua R&B wamenipa wenyewe mashabiki, na hicho ninachoweza kusema kwamba hata ukijaribu kusikia kwa miaka 4 au 5 nyuma, wasanii ambao wanafanya R&B, ukijaribu kuangalia kuna R&B ambazo zimefanyika mimi sijaona. So nadhani labda wameniachia gurudumu, na mimi ndo hicho kitu ambacho nakifanya. R&B ni yangu na nitaendelea kufanya, na yeah, Kama una tatizo unaweza kusema. Yeah, of course. Lakini huu ndo ukanda wangu na mimi nitaendelea kufanya, na nawahakikishia kwamba mashabiki wa Steve RNB kwamba wasije wakategemea kwamba Steve RNB anaweza akafanya labda akawa mtu wa kusuasua. Huku ndo nyumbani. Kwa hiyo tunafanya, tunaboresha, tunafanya vitu vizuri. Watu watacheza, watafurahi, watapata message, wataenjoy hivyo. Yeah.
Kwa kauli hii nisitegemee kabisa kuiona kolabo yako labda na mtu kama Jux hivi. Kwa kauli hii
Siwezi kusema hivyo. Siwezi kusema hivyo, kwani kuna tatizo gani? Hii ni game. Huu ni mziki. No, huu ni mziki. Mimi sijajilimit hivyo, wala sijasema kwamba namna gani vipi kwamba kuna tatizo au mimi nina tatizo na msanii mwingine yoyote. Hapana, sina tatizo na mtu yoyote. Mimi nafanya mziki wangu na nimekuwa nafanya mziki wangu miaka yote. Sijawahi kumwambia mtu mimi ni zaidi ya fulani ya fulani. Sema maswali yanavyokuja labda sikulinganisha na ni vitu kama hivyo, lakini najaribu tu kuambia kwamba kila mtu afanye mziki wake, afanye nafasi yake, afanye kitu chake. Mashabiki wako wengi sana, wanaweza wao wakakwambia kwamba bwana unachofanya sio au vipi. Kwa hiyo cha msingi ni kufanya kazi. Sasa hivi huu ni mwaka wa kazi, kazi zipo nyingi, zitadondoka nyingi, na mashabiki wa Steve RNB wataenjoy kazi nzuri. Yeah.
wengi wangependa pia kumuona Steve kwenye video visual kupitia hizi nyimbo ambazo ameziimba. Mategemeo yao yawe ni lini labda hizi video kutoka?
Nadhani ndani ya wiki hii nadhani tutaachia video, kwa sababu video iko tayari. Tulikuwa tunachohitaji ni kwamba hata tulikuwa tunataka tujue pia view ya, I mean, ya mashabiki wenyewe wanasemaje, wanaipokeaje EP na wanatakaje, kwa sababu mimi unajua wakati mwingine napenda pia mashabiki zangu waseme nini, kitu gani wanakipenda kupitia nani. Kwa hiyo nadhani video iko tayari, binadamu na watu wategemee siku yoyote, yani siku yoyote kutoka sasa hivi.
Itapatikana vipi? Labda kuna YouTube ambayo unaitumia sasa hivi?
Kuna unaenda kwenye YouTube yangu channel ya Steve RNB, huko utapata nyimbo zote, hadi EP pia ipo. EP kama unataka kusikiliza iko Audiomack, iko YouTube ambayo pia tumeiweka, unaweza pia ukasikiliza kwenye YouTube ya Steve RNB. Kuna mambo mengi kule ukienda utaona kuna vitu ambavyo vingine huvijui, ambavyo kuna session tunafanya studio, tulivyokuwa tunatengeneza EP nani. Kwa hiyo utapata kuona mambo mengi sana, na nadhani video pia utapata kuiona huko very soon, yani kutoka sasa anytime video tunaachia ya. Kwa hiyo video binadamu na watu, binadamu na watu inaachiwa very soon, kaa tayari ya.
Tumepunguza posts za Instagram.
Ya, ni kweli, kuna vitu vingi, yani tumeona tuna vitu vingi sana vya kufanya. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kidogo kujaribu kuweka mambo sawa. Pia unajua ukishakaa na watu na ambao wako serious, ambao wanafanya kazi, wanajaribu kushauri kuweza kufanya vitu vingine vingi vizuri kwa ajili ya kufanya biashara kupitia huko ya. So tulijaribu kuona ngoja kwanza tujaribu kupunguza mambo mengi ili tuweze yeah.
Nimeona unatembea na producer ambaye amefanya kazi na wewe. Itakuwa ndio mwanzo wa kufanya hivi au ni kwa ajili ya
Kwa sababu pia si hivyo tu, yani si kwamba kufanya kazi tu, huyu ni mwanafamilia. Mara nyingi tumekuwa tuko pamoja na tunaweza kuwa kwetu pamoja kumezaa matunda mengi sana. Tumeweza kufanya vitu vingi sana. Kama nilivyokuambia, tangia nimerudi nimekuwa niko naye na tumeweza kufanya vitu vingi. Tumeweza kufanya album, tumeweza kufanya EP, movement na nini, hata ideas. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa umekaa na mtu anaweza akakupa ideas ambazo za kuendelea na positive ideas. Kwa hiyo tumekuwa, yani unit yetu imekuwa strong sana ya.
kupitia SamMisago TV umeachia EP yako na tulikuwa tukipiga pia stories nyingi.
Yeah, sure. Steve RNB, msanii wa Bongo Flava Tanzania bana wa Tanzania, mimi nawaambia huu ni muda mzuri wa kusikiliza EP yangu inaitwa Greatness. EP ina ngoma 6. Ngoma ya kwanza inaitwa Tell You, Love You Tell You. I mean, okay, inaitwa Love You, but kwenye mabano Tell Them.
Ya pili tulipotoka ni nyimbo ambayo kama unakumbuka tulijaribu kunaniu, kwa hiyo tumeitengeneza upya kwa ajili ya kuiboresha na nini, lakini ni nyimbo ambayo namba 2 na namba 3 inaitwa Gone. Gone ni nyimbo ambayo inazungumzia mambo inazungumzia swala la kama vile umempoteza rafiki, na tumededicate kwa Albert Mangwair hii nyimbo Gone, na mashabiki watapata kuisikia very soon. Na nyimbo namba 4 ni Special. Special ni nyimbo ambayo inazungumzia utukufu wa Mungu alitujalia special, vitu ambavyo ametupatia, ametubadilisha, tumekuwa hivi, tumekuwa hivi, hivi tulivyo ni special. Being special ni blessing from God. Alafu nyimbo namba 5 ni nyimbo Die For Your Love, ambayo ni nyimbo ambayo nilifanya, lakini nilifanya piano version. Na namba 6 ni Binadamu na Watu. Kwa EP na jumla ya nyimbo 6. Nenda kwenye Instagram yangu unaweza ukapata pale linki, ukaenda ukasikiliza EP nzima, au ukaingia kwenye my YouTube channel ukasubscribe ukapata kuisikiliza EP nzima ya. Bwana, nashukuru sana I say. Yeah.
Mbali na project za Steve RNB, umefanya project gani nyingine ambayo Tanzania wangependa kuifahamu, au una mipango ya kufanya kazi gani nyingine kubwa ambayo itazidi kuliweka jina la producer huyu juu zaidi?
Pia mimi ni msanii nafanya rap, nilikuwa nafanya kazi na Chin Bees. Mimi natengenezaga mziki wa modern sana, wa matrap ama mamiziki ya Kimarekani, yani ndo nimebobea sana. Kuna vile vile mimi ni music distributor, naweza kudistribute kazi, kusambaza kazi vizuri. Vitu kama hivyo vya IT niko vizuri sana.
So far tutegemee nini mara baada ya EP ya Steve RNB?
Mtegemee back to back ya ngoma nyingi kali sana. Mimi na Steve na watu wengine tofauti tu, hata wa nchi zingine, connections zipo nini, tushafanya zingine zipo, hatuziachii watu. Yeah.
Miaka 10, huu ni wa 11, sio mchezo. Nini cha kumwambia producer ambaye yuko mtaani ana struggle na huenda pia akawa anataka kukata tamaa?
We kama una dream zako tu we zikomalie. Mimi sijawahi kukatishwa tamaa kwenye hustle zangu. Watu wote wanaonijua mimi ni mtu ambaye napambana, napambania ninachokipenda siku zote. Ilikuwa ni dream kuwork na mtu kama Steve RNB, na imetokea. Ya, toka tuko form 4 tunaona yale ma one love tunapagawa. Vitu kama hivyo. Mtandao wa kijamii Herisha BJMS, YouTube Bongo Trapaholics. Nimelink account yangu kwa account ya Big Bro pale. Nadhani hamna matatizo, mkimfollow Steve ni sasa mnifollow na mimi. Yep. Yeah, shukran bro.